Tumepata shida sana hasa kwa upande wa mashine, tulikuwa tunashindwa usagaji, tunasafiri kilomita nyingi kutumia gharama za kusaga. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafurahi tumepata umeme, najua mambo yetu yatakwenda vizuri. Nawaambia wananchi wenzangu kwamba wajitahidi kufanya haya maswala ili tupate umeme huu.
Tunashukuru kwa kutuletea umeme. Changamoto tulizokuwa tunazipata wamama, tunaenda kusaga unga debe moja Kitulila kwa shilingi 10,000 wenye bodaboda pamoja na ya kusaga.
Huduma mbalimbali za kibiashara hapa, kwa mfano hapa kijiweni, watu wanashindwa kuendesha biashara, giza inakuwa ni giza, wanashindwa kuuza, wanashindwa kupika kwa sababu ya miundombinu ya uwezeshi wa maendeleo ya kuhudumia jamii yanakuwa magumu.
Kazi kwenu sasa kuingiza umeme kwenye nyumba zenu, kufunga mashine. Manake mlikuwa mnasema sasa tunasaga kwa mkoloni, naenda kusaga unga kule Kituli nani Kitula kule Mchabachaba. Sasa mtapata umeme hapa hapa kwa mkoloni. Sasa tunafanya nini? Tunaondoka.
Umeisha.
Sasa tuanze kusaga hapa. Tunaomba basi. Unajua biashara umeme unapokuja na biashara zinafanya nini? Zinatanuka, si ndio? Basi tufunge mashine na wenye mashine tutoe ushirikiano. Sawa? Sawa ndugu zangu? Tutoe ushirikiano. Chochote ambacho kitafanyika hapa kutumia umeme huu, tutoe ushirikiano. Hapa tutaunga mageti, tutafanya chochote kile. Tutakuwa na saluni nzuri za kike na za kiume. Umeona? Yaani tutakuwa ni miundombinu ambayo imeshatatuwezeshia kwamba sasa tufanye maendeleo makubwa zaidi.
Naitwa Engineer Dennis Mrema kutoka TANESCO Njombe, ni kaimu meneja wa TANESCO mkoa wa Njombe, na tumekuja kutoa taarifa fupi ya mradi wa Kitulila ambao unakuja katika kitongoji chenu. Mradi huu ulikuwa una jumla ya kilomita 1.6 za laini kubwa EST kama tunavyoiona hii laini kubwa, lakini pia ilikuwa ina kilomita 6.3 kwa ajili ya hizi laini ndogo zilizoingia katika majumba yetu tunavyoziona. Lakini pia mradi huu, Mheshimiwa Diwani, ulikuwa ni mradi wa ndani, yani kama ofisi, kama ni mkoa, ulikuwa ni mradi ambao ulikuwa ndani ya mkoa na ulikuwa una gharama ya shilingi milioni 245. Kwa hiyo tulifanikisha mradi huu mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Mbunge na wananchi, mradi huu una asilimia 95 ili kuweza kukamilika. Lakini pia asilimia 5 hizo ziko wapi? Asilimia 5 zilizobaki ni kwa ajili ya pale kwenye transformer kama tunavyoona, na kazi ambayo iliyofika pale ni kazi ya kuandaa ulinzi wa transformer. Tunategemea zile mashine ambazo mtazitengeneza, mtaziweka kwa ajili ya kusaga, popote utakapoiweka three phase inafika hapo.
Na mimi nawashukuru wanatusikiliza watu wa TANESCO. Wamefanya hapa na wamefanya na maeneo mengine ambayo wameona ni muhimu wakafanya. Kwa hiyo katika siku chache zijazo wametuhakikishia hapa, na ndio maana mimi nimekuja kwamba wapo kwenye hatua za mwisho za kuwasha umeme katika maeneo haya. Na mimi huwa sipendi kusimuliwa, nimetaka nione mwenyewe, nione na mtandao wa umeme umefika kiasi gani. Ndugu zangu wana Madobole, mna bahati. Mmeuliza swali hapa au mmetaka tu maelezo mazuri kupitia viongozi wenu pale kuhusiana na bei. Maeneo mengi swala la bei linatusumbua, na hasa mimi mbunge. Serikali katika kusaidia watu wengi waunge umeme imeteremsha bei ya umeme, ya kuungia umeme, ya kuunganisha umeme. Sasa kama alivyosema, ndani ya mita 30 27,000 kwa umeme wa kawaida. Umeme wa kawaida, sio ule wa biashara. Na mimi nilipopita nilishaangalia nikasema hapa tutakuwa hatuna shida. Nilishaangalia, nimekwenda nimeangalia mpaka kule chini, nikaangalia mtawanyo wa nyaya za umeme Na nguzo za umeme. Nikajua hapa tatizo sio kubwa, watu wengi wataingia kwenye 27,000. Jipigieni makofi. Wengi mtaingia kwenye 27,000, na yeye mwenyewe amesema hapa asilimia karibu 90 wataingia kwenye 27,000. Kutakuwa na wachache labda watahitaji zaidi ya nguzo moja, wachache, au pengine wengine watahitaji umeme kwa sababu zao mahususi. Na watu wanataka kwenda kuvuta maji kwenye vyanzo mbalimbali kwa ajili ya mashamba yao, wanataka umeme. Kwa hiyo ni jambo la heri, na sisi tunawashukuru, tunaishukuru serikali. Serikali ndiyo hasa muhimili ambao una jukumu la kwanza la kutekeleza ilani yetu ya chama ambayo imetoa ahadi kwenu kwamba itatoa umeme kwa kila mtu.